Benjamin Mkapa ambapo kunafanyika mkutano. Ni mkutano wa namna gani? Tunajiunga na Clifford Marion Ndimbo, yeye atatupitisha katika kile ambacho kinajiri kutokea hapa.
Good afternoon, everyone, and welcome to the press conference for the CAF Confederation Cup second leg match, Simba versus Ahly Tripoli. We have the head coach from Simba Sports Club, accompanied by the team captain, Mohamed Hussein. Coach, tomorrow it is the must-win game to qualify to the group stage of CAF Confederation Cup. How is the preparation?
I think we first have got to give credit to Al Ahli Tripoli. They've really invested in their squad once they qualified for this CAF competition, signing big players, captains from their respective clubs. And they gave us a really tough game, not only on the pitch, but off the pitch as well. Made it really intimidating for us, for our players. 5-6 players in the starting lineup, first time playing at a level like this. So it was a new experience, and I was quite happy with the defensive display, the fight, the grit from our team. I think before we have shown we are a very good team with the ball, and now we've shown that we do have the character to fight as a unit without the ball. And this makes for a very interesting tie when we come here to Benjamin Mkapa in relation to how they are going to approach the match, but also in relation to how we're going to approach the match.
So, coach, questions to the head coach, Simba Sports Club, David Fadlu.
Yes, good afternoon.
Hi.
Yeah, coach.
Name.
My name is Anikas Mpemba from Radio Faraja from Stereo in Shinyanga. The first leg is done. Now we are going to for the second leg at the home ground. How much have you prepared your squad for the 4 C's? That means communication, compactness, as compactness wise, creativity, and yeah, all that.
It's very important to understand what type of match they gave us there. And their approach to the match was, of course, to score. It was our approach to, first of all, keep a clean sheet away from home. We couldn't achieve our second objective, which was to score an away goal. But now, of course, we have to be very careful in relation to not conceding an away goal, because every goal they score, we have to score two. But that does not mean that we cannot play the same type of match that we played in Tripoli. So it's going to be a different game with new dynamics. They've analyzed us now, I think, in detail in relation to the first match. But is that really our playing style, what we played that side? What type of setup we are going to have in this match? I think they don't really understand us too much. So we'll be quite a closed book in relation to them. But how we're going to approach the match is very balanced in relation to how we attack, how we defend, as usual. And then, of course, it's on the day to be able to see which team deserves to be in the group stage. Normally, a match of this caliber is normally in your quarterfinal, semi-final, with two giants coming up against each other. But now this tie is only to see who qualifies for group stage. And both teams not only want to qualify for group stage, both teams are in it to win this competition. So this is definitely the tie of the competition, and hopefully the best team win, and hopefully the best team is Simba.
Another question?
Hi, Coach.
Hi.
Yes, my name is Abdullah Abdullah from Simba Fans TV. As we know, Simba has great fan base in Africa, and ahead tomorrow time, what do you expect from the fans?
I expect the fans, I think everybody has seen the footage. I don't expect our fans to throw them with bottles. No. I don't expect our fans to make threatening gestures towards them. No. I expect our fans to be behind us. Every tackle, they should hear the roar of the crowd. Every transition, every attack, the fans should be behind us. When things are not going well, the fans should be there to push us.
Because we cannot do it alone. We need that 12th player on the pitch, and that is the fans' voice behind us, pushing us, because the game is not always going to go smooth sailing. There's going to be ups and downs in the games. There are going to be moments where we have to suffer without the ball. There are going to be moments, hopefully more moments where we are on top trying to score. And in each, they have to play the game with us. They have to be there with every tackle, with every situation we have the ball, every situation we don't have the ball. And I know what I've experienced so far, we have the best fans in the world. Really, the Simba fans have really been behind us. But we expect them to be more than double on this game because they know how important this match is to us.
Two more questions. I need the new face. Two more questions.
Hi coach, naitwa Zaina Mohamed kutokea Yoma Media.
Hi.
Fans, they want the club to qualify to group stage. There is any pressure and any missing player maybe?
It's only Yasin Mzamiru that is out. He's still struggling with his foot injury. He hurt himself in the friendly match against Al Hilal. Hopefully by next week he will be back training. Otherwise, a fully fit squad. The pressure of the match is something I have to deal with as a coach. I try to keep the pressure away from the players because we need the players to perform. We need the players to be at their best version of themselves. So yes, there are a lot of expectation for us not only to qualify but to win this tournament. But I need my players to really play their football. Playing their football is what we've been training all this time. Playing their football, what has made us good, has put us where we are at the moment in terms of our growth, and we will just continue in that stride.
One last question.
Okay, congratulations, coach. My name is Hussein Shafi from TBC. I just wanted to know from you, it's a very important game for Simba so as to qualify to the group stage. What kind of tactic are you going to use? Maybe attacking more, defending, or what?
I think at the moment this is the footage that the coach is going to watch. And it's not a moment where I'm going to disclose in relation to how I'm going to approach the game. The objective at the end of the day is to qualify, and the objective is to win the match. If it does not work that we win, penalties is the next stop. So in all details, in all aspects of our preparation, tactically, how we're going to approach the game, the players understand the game plan, the players understand all the details, what is required in relation to manage the game, whether we are goal behind, whether we are goal ahead, whether we two or two ahead. So we know exactly how we're going to approach the match from a tactical point, from a psychological point, from an emotional point, because this game is, there are so many different facets to the game, and we have to be prepared in all facets in relation to us qualifying for the match. So our team is well prepared. We're in a very good space mentally. We're in a very good space in relation to what we've come from in Tripoli, and we're ready.
Habari za mchana wanahabari. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, na leo tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho ambayo tunapokea kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri.
Maswali?
Yeah, naitwa Nikazi Kumbembe kutoka Radio Faraja Shinyanga. Mohamed Hussein, wewe umekuwa katika moments mbalimbali na Simba ikiwa inapambana kwenye mazingira kama haya, mkija na kauli mbiu mbalimbali, wao si must win na ni vitu gani? Sasa hivi mna ubwela nini ubwela eh? Sasa nataka nifahamu wewe ukiwa ni team captain, kikosi kina asilimia kubwa ya wachezaji wapya katika mazingira kama haya yenye pressure kubwa na kwamba watu wanajua Simba kwa Mkapa hatoki mtu, unafikiri mpaka sasa kisaikolojia wachezaji wenzako wako namna gani kuhakikisha kwamba kweli kwa Mkapa hatoki mtu, mnatimiza hiyo kauli mbiu yenu?
Niseme tu kwamba kesho tunaenda katika mchezo muhimu sana, na uzuri kwamba tumepata muda wa kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, Na kizungumzia mechi ambazo zimepita, aina ya matukio kama ambayo inaenda kutokea kesho, uzuri kwamba kulikuwa na video, kwa hiyo wachezaji wenzetu pia wameweza kuona zile moment ambazo jinsi ambazo zinavyokuwa, na pia tu wenyewe kwa wenyewe tunazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho tunafahamu umuhimu wake na tunajua tu kwamba tutakuwa na mechi ngumu sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka kwa walimu wetu, kutoka kwa viongozi wetu, naamini kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri sana kesho.
Anaitwa Abdallah Abdallah kutoka Simba Fans TV. Nataka kufahamu kutoka kwako Captain, unahisi mna deni gani kwa wanasimba na Tanzania kwa ujumla?
Tuna deni kubwa na watimizaji wa hilo deni ni sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatambua wana deni kubwa, na ukizingatia kwamba hatujafanya vizuri sana katika misimu kadhaa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunaweza kusema tuna deni la kurudisha imani kwa wanasimba na kuhakikisha kwamba tunafuata yale ambayo walimu wetu wametueleza, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Swali mawili ya mwisho kama yapo.
Naitwa Haji Kyaka, natokea ITV. Mo Hussein, ni sasa mmekaa wiki 6 na kocha Fadlu Davids, ambapo yeye alizungumzia kwamba ndo atapata ile staili yake kabisa, na kesho ndo mnaenda kwenye wiki ya 7 na kocha. Labda unadhani vile vitu ambavyo mmevipangilia kesho vitakuwa na nafasi kubwa vya kuwapa nyinyi ushindi?
Mpaka sasa hivi tuna mwendelezo mzuri. Mbinu zake ambazo anatupatia ndizo ambazo zimetufikisha hapa. Ukiangalia tokea amefika, aina ya mechi ambayo tumecheza na matokeo ambayo tunayapata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo taratibu taratibu vinaendelea kuingia kwa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho tuna mchezo muhimu ambao ni mchezo ambao niseme ni mchezo kama wa season. Yaani ni mchezo wetu wa msimu, kwa sababu kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo mashindano ya CAF. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Moja la mwisho. Swali mpya moja la mwisho.
Yeah, naitwa Nicholas Mzamba kutoka Radio Faraja. Mohamed Hussein, mwalimu amesema kwamba wakati mnacheza Libya kulikuwa kuna mazingira mengi ambayo yalikuwa ni magumu kwenu, ikiwemo vitisho na vitu vingine. Nadhani pia na pressure ya mashabiki walivyokuwa wamefurika kwenye uwanja mliokuwa mnatumia. Kesho mnacheza kwenye uwanja wa nyumbani, mashabiki ni wenu, nadhani 90% watakuwa ni wa kwenu, na Watanzania kwa ujumla wako na support. Unafikiri kwa game ya kesho mkiwa mnacheza katika mazingira ya nyumbani, tutarajie kuona mkiingia uwanjani mmerelax zaidi na kuonyesha ubora wenu ambao mara nyingi tumekuwa tukiuona Simba mkionyesha kwenye michuano ya kimataifa?
Yeah, mechi ya kwanza tulikuwa away, kiukweli tulikuwa na mazingira magumu kuelekea katika mchezo ule, lakini so far kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tukipata. Kwa hiyo sasa hivi tupo nyumbani na sisi ni zamu yetu. Naamini mashabiki wetu wameweza kuona mechi jinsi ilivyokuwa imeendelea kule Libya. Kwa hiyo naamini na wao pia kesho ni zamu yao kuhakikisha kwamba wanatupush na sisi wakiwa nyuma yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mohamed, tuko live Azam TV hivi sasa wanafuatilia huu mkutano ambao unaendelea. Mashabiki wanataka kukusikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Nikizungumza na wapenda soka, mashabiki wa Simba Sports na Watanzania kwa ujumla. Kesho tuna mchezo muhimu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao unaamua hatima yetu sisi wana Simba. Kwa hiyo ombi langu kwa wana Simba ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, na hilo si la ajabu kwa wana Simba, lakini tunakumbushana sababu ni binadamu, tumeumbiwa kusahau. Lakini niseme tu kwamba sisi wachezaji wao tupo tayari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba na wao wajiweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalienda kesho tunalipigania kwa pamoja. Asante.
Asante na kila la heri.
Asante.